Bana, dakika hapa.
Simba Ulaya Pasi milioni 800.
Chukua hapa. Bana, dakika 90 za mchezo umemalizika kati ya Simba Sports Club dhidi ya RS Berkane. Mnyama kamchinja mtu kwa goli 1-0 katika dimba la Mkapa. Na mpira mwingi Simba Ulaya. Pasi ngapi kwa haraka haraka?
Yote kwa yote, kwanza Isaya Dede chumvi ya mawe, namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Wana Simba wote nawashukuru sana, tumemwomba sana Mungu. Niliwaambia Waislamu Ijumaa waende msikitini, wameenda, na wengine leo Jumapili tukwenda zetu kanisani. Kwa kweli timu yetu imeonyesha kabisa kwamba katika Tanzania hii na katika Afrika hamna timu iliyokuwa kubwa na bora kama Simba Sports. Kwa mfano kama ukiangalia masuala ya pasi, leo hatukupiga pasi nyingi kivile kutokana na timu yenyewe ilikuwa muda mwingi inajichelewesha chelewesha, tulipiga pasi milioni 5 tu kaka.
Unadhani ni kwa nini walikuwa wanajichelewesha?
Walijua, waliambiwa kwamba sisi Simba Sports hapa Lupaso, waliambiwa wale waliowapokea.
Waliambiwa na nani?
Waliwaambiwa watawasaidia na wakawaambia kwamba hii Simba si masiala, Simba si mchezo, na kama ilivyo slogan yangu mimi kwamba Simba sio kuku na Simba hanyatiwi. Kwa hiyo kilichowakuta wenyewe wamekiona, na kama slogan yetu lele hawaamini macho yao. Yote kwa yote tunamshukuru sana sana Mwenyezi Mungu, tunamshukuru sana sana Mwenyezi Mungu. Nashukuru sana wana Simba zangu, wachezaji wangu. Leo waliamua kumeza nyembe, kila mchezaji alipambana na leo kweli ilikuwa no retreat no surrender.
Kweli kabisa. Nataka nijue kuna siri gani kati ya wewe kuvaa jezi nyeupe na ushindi wa Simba. Mara nyingi ukivaa hii jezi mnakuwa mnashinda bila wasiwasi wowote. Siri ni nini?
Hata malaika wanavaa mavazi meupe, kwa hiyo tulikuwa tuna wasiwasi na meupe sana. Sisi ndio Simba blaza. Tulikuwa tuna wasiwasi wote, tulikuwa tunajua tutafunga muda tunaotaka sisi. Yote kwa yote Mwenyezi Mungu ametusaidia. Na nilikwambia Isaya Dede kule paka mwenye malengo ya kesho yake amri panya mwenye mimba ndio hii hapa. Hawaamini kakaangu Isaya Dede.
Ndio. Uliniambia unataka umuulize maswali matatu mchezaji wa RS Berkane Fiston yule. Maswali gani hayo ambayo unataka umuulize baada ya game? Uliniambia utamuuliza.
Nitaka nimuulize walipatwa na kimuemue gani kusema kwamba eti Simba tulikuwa hatujui kucheza position. Hivyo timu kama Simba timu kubwa ishampiga timu zinazoeleweka Afrika, bingwa Afrika Real kapigwa, Sevilla mwenyewe kapigwa, baadaye tukaingiza wachezaji wa kawaida wakachomoa na nini basi.
Timu ya Al Ahly kapigwa hapa kwa 4. Goli likaingia.
Simba kaka ni timu moja kubwa sana. Sinapowaambia kwamba Simba Sports ni hatari, walikuwa wanafanya masiara. Siku zote nilikuwa naambia kichwa cha nyoka kibebi mzigo, wakawa wanafanya masiara. Kwa Tanzania hii hakuna timu yenye ubora yenye thamani kama Simba Sports Club. Hilo halina ubishi.
Kiwango cha POS Papa Ousmane Sakho ambacho ameonyesha. Mara nyingi tumeona katika misimu ambayo imemalizika, Miquissone alikuwa akifunga katika hatua hizi na baadaye Ali wakamchukua. Uoni kama Miquissone na pia huyu Papa Ousmane Sakho kwamba mnampoteza pia, maana anafunga katika mechi kubwa.
Sikatai, Simba timu kubwa, Simba taifa kubwa. Kama Ousmane Sakho ataenda katika Afrika hii, mimi katika watu wa kwanza kuitisha maandamano mimi nitakuwa mmoja wapo. Sakho ana hadhi ya kucheza katika timu zingine za Afrika hizi hapa zaidi ya Simba Sports peke yake. Sakho kama anatoka labda aende Bayern Munich, aende Real Madrid, ndio timu za kucheza yeye. Sio timu tena za Afrika. Ousmane Sakho Pape.
Na anaanza kabisa sasa.
Si unaona kabisa uchezaji wake. Sakho hana pressure na yote.
Kiwango chake
Yule Republic of Senegal, na nilipaga jina la Propeller Machine, umeona shughuli zake. Hata ukiangalia Kanuti ambaye nilipa jina la Gearbox Machine, umeona uchezaji wake. Mnyama hata shoka la banda, Peter mnyama hata shoka la banda, AK47, tumeona silaha yake. Wana Simba leo tumeenjoy, tumefly, hatuna pressure na yote. Waliwapokea, wao warudishe airport kaka.
Mechi ya jana ya watani zenu ya kimataifa, mechi ya watani zenu ya jana ya kimataifa na mechi yenu, ipi mechi bora kama unapewa uipe mechi bora?
Ile ya jana kibinadamu, wale waliamua kumsaidia mtoto Ali, kusaidia taasisi yake. Yule ni mgonjwa, na washukuru kwa kile walichokifanya. Kwa hiyo wao waendelee sana sana, waendelee ile, kama kuna wagonjwa wengine waendelee kupiga piga mabonanza na nini, lakini sisi tutaendelea kupanda aeroplane, hatuna pressure yoyote.
Sema nao.
Mshamba elewi kaka. Mshamba elewi, kichwa cha nyoka kibebi mzigo.
Mnakutana nao hauogopi?
Nani tena?
Yanga Afrika.
Hawa jamaa leo hawaamini. Wao si walisema wanawapokea. Hao si ndio wale Waarabu, sio kule Morocco? Si walisema Tusila atacheza mpira. Leo kafanya nini? Yeye mwenyewe kanyosha kidole.
45 hajaonekana.
Haamini. Kanyosha kidole, wewe naomba nitoke.
Mpira sio ulianza babu.
Kaka, hii ndo Simba. Hii ndo Simba.
Nguvu moja.
Target yetu Simba Sports hapa Lupaso. Mkapa sisi kwa kweli tunamtendea haki. Mkapa tunamtendea haki. Tunamtendea haki, tunamtendea haki kupita maelezo ya Sadere chumvi ya mawe.
Basi kila la heri.
Pamoja pamoja, Kwale ya mwezi njiwa.